Jamii fulani, jamii ya Mlima Kenya, wakaanza kusema ya kwamba hawa watu wa mlima, we must isolate them, sisi to unite against them, na walitumia kijana wetu anaitwa Dan Wanyama kule. Hiyo siasa ni siasa mbaya, inaweza ikaharibu nchi hii. Kwa ziara zao siku 4 Northern Kenya, tumeanza kusikia wakiongea juu ya jamii ya Wakamba, wakisema wale watu wa ndengu. When you start profiling communities, mkianza kuita jamii majina, mnaanza kutenganisha nchi. The president under Article 131 is a symbol of national unity, and it is his ultimate duty to ensure that we promote unity of our nation. Now we avoid any language that can divide our country and our nation along tribal lines. Ile lugha tumesikia kule Northern Kenya, Bwana Mweke, tell your boss he owes the Kamba nation an apology. Mimi nikitembea hapa, nikiangalia hapa nyuma nimeona iko ndizi, nikiangalia nyuma hapa naona iko maembe, nimeona mahindi, na hata nikipita kwa Kalonzo leo nimeona ng'ombe, si kuona ndengu peke yake. Sasa yeye akisema huyu Kalonzo mtu wa ndengu hajui mambo ya ng'ombe, asituambie juu ya ng'ombe. Leonard Mambo Mbotela ameaga dunia, angekuwa hapa angemuuliza, je, huo ni ungwana? Ni ungwana kweli jamani? Na hiyo ni sababu Mheshimiwa Kalonzo alimwambia ukweli juu ya chanjo za ng'ombe. Na Bwana Mweke, you are a young man, unatoka sehemu hii. Kama Ruto hajui kuna ng'ombe Ukambani, wewe mwambie wewe unatoka Ukambani na unajua kuna ng'ombe huko. So asikosee jamii heshima. Wakamba ni watu wa bidii, ni wakulima, ni wafugaji, ni wanabiashara, ni wasomi. Na kama anaongea juu ya PhD, we have some of the best PhDs from Ukambani hapa. Mimi yule alinifunza sheria is none other than Professor Kivutha Kibwana. Yeye ako na PhD kamili, wachana na hiyo ya Bwana Ruto. Huyo ndiye alinifunza mimi constitutional law, nikaja nikawa Minister of Justice nikifanya chini ya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. So kwa hivyo aheshimu jamii, wanasema heshima si nini? Si utumwa bwana. Hilo tu ndio tunakuomba Bwana Mweke, uende umueleze, na vile vile ujue watu wameanza kumuita Kasongo sababu ya uongo mwingi. Anasema uongo mwingi, anatenga hii, anapanga hii, anaweka. You're also running in danger, Bwana Mweke. I've known you've been a very good friend of mine. Umeanza kuongea ile lugha ya Kasongo ya kutenga 150 million, nimetenga 100 million, nimetenga 300 million. Ai! Jamani, huu ni mwaka wa tatu wa hii serikali yenu Bwana Mweke. Bado mnatenga, mnapanga, mnaweka, si mlete pesa Ukambani? Mmekuwa mnaongeza ushuru kila uchao. Ati mlikuwa mnasema mnaongeza ushuru ndio msitoe.